Jua tu. Unaona sasa ubaya ya wanawake. Ashanigeuka, mshakuja hapa hivi umempatia ongo. Pesa ni nini sikupeangi?
Ongea tu na wao watu please. Ongea tu na wao please.
Wamekupatia pesa ngapi?
Ongea tu na wao, ongea tu na wao.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondeki Kenya. So I am Waji. From the last episode mliona vile kulikuwa adabu ilipatikana pale, so tukasema kwamba tunatafuta bwana ya Cynthia. Mlisema huyo anaitwa Cynthia?
Mm.
Yeah, so bwana ya Cynthia amefika, tumeongea na yeye, daktari ametusaidia mpaka amefika hapa. So daktari, mtu ulikuwa unataka afike ndio huyu. Asanteni sana sababu mmetusaidia mpaka amefika, sababu hatungempata.
Eh.
Ulimpata vipi? Alikuwa anaenda wapi?
Unajua ndugu yangu, mtu akiwa na makosa lazima tumtafute,
Eh. Kweli kweli.
hata kama atajifanya yeye ni mlevi, atafika hapa. Alikuwa amepanga kwenda ziara zake za kukunywa pombe, lakini nilionelea wacha nimulete kwanza, atuambie hapa mambo ya ukweli, atuelezee vile iko, ndio aweze kuenda shughuli, kwa sababu sisi tunataka ukweli, awapeane vitu za wenyewe ambazo ako nazo, ndio aende mahali ambapo anaenda.
So before that, nataka kwanza nimsalimie kwaje?
Niko poa. Kwanza mniambie mmenileta hapa kufanya nini?
Ndio hiyo ndio sababu nataka sasa tuanzie hapo sasa. So kwa majina unaitwaje?
Tuanze tuache tu na majina. Uniulize nikuuliza ni nini imenileta hapa kwanza. Na kwanza kwa nini ona bibi yangu venye anakaa amejigwaragwara kuna makucha kwa mwili yake. Mnakula watu hapa?
Kwani ameonekana kwamba ni mtu ameliwa? Eh?
Unajua labda hata nyinyi unajua si mkwangi wazuri. Halafu sasa kitu ya pili, the worst thing yenye mnafanya mnaniita na hii skeleton inakuwa hapa hivi. Sasa ni nini tena mna
Mbona okay, mbona unamuita skeleton kwanza?
Na yeye amenona. Wewe umenona unaita ndugu yangu skeleton.
Kazi yake tu ni kulewa, ni mlevi huyu, anakuanga tu mlevi kila wakati, kila wakati.
Wewe umenona. Babe, Wewe ndio usimame huko na bwana wako hata.
Wajibu tu, ujibu tu hawa watu waki. Ongea tu na wao, ongea tu na wao.
Na
Usijibizane na wao, ongea tu na wao please.
kuna sababu imefanya amekuambia hivyo. Ungekuwa mtu mzuri, mimi ningekuwa wewe, ningekuwa najibu tu kitu unaulizwa.
Na nimejua tu. Unaona sasa ubaya ya wanawake. Ashanigeuka, mshakuja hapa hivi umempatia ongo. Pesa ni nini sikupeangi?
Ongea tu na wao watu please. Ongea tu na wao please.
Wamekupatia pesa ngapi?
Ongea tu na wao, ongea tu na wao.
Wamekupea pesa ngapi?
Sasa ndugu yangu, unaitwaje kwa wacha tuache ati tuna waste time sana. Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Sam.
Unaitwa Sam.
Eh,
Huyu kijana mwenye ako hapa na huyu msichana unawajua?
mgani?
Huyu kijana
Huyu kwanza kijana huyu alinikosea sana.
alikosea wapi?
Huyu alinikosea. Huyu kijana alichukua msichana wangu. Ha? Akaenda akampatia mimba. Ya kwanza akatoa, ya pili akatoa, ya tatu sasa mimi ndio nalea. Ha?
Hiyo maneno yote ni msichana wako alikuwa anakuambia?
Si ni kitu najua.
Ulikuwa unajua aje?
Najua aje kiaje. Mtu akiwa na mimba unaweza kosa kujua?
Uko na hakika ni ya ndugu yangu?
Hauwezi kosa kujua.
Uko na hakika hiyo mimba ni ya ndugu yangu?
Kwani alikuwa analalanga na umbwa? Alikuwa analala na umbwa? Si huyo, hata wewe unajua vizuri huyu alikuwa na yeye kama mke wake. Ha? To make the matter worse, huyu nampata kwa ofisi, nataka kumsalimia na niongelesha vibaya.
Kwa ofisi gani?
Kwanza hata huyu anafaa kuwe kuku.
Kwa ofisi gani?
Ha?
Kwa ofisi gani?
Kuna mahali tu tulikuwa tumeenda tu kunini mambo yetu, tulikuwa tumegwaruzana kidogo. Alafu sasa huyu naye anaanza kuniongelesha vibaya. Na
So tufanye hivi ndugu yangu, unajua sitaki tuende muda sana. Ile kitu imefanyika hapa penye umesimama inaweza kuwa una habari.
Anafaa afanyiwe tu hivyo huyu mtu huyu.
That's why
Amekuwa akinitusi kila mara, kazi yake ni kulewa tu.
Skeleton leo umepata mdomo.
sasa Sam, unajua wewe ni mtu
Hey.
Unajua huyu mtu umempatia mdomo.
nimeona,
Aongeangi hivi, sijui leo ni nini amekula.
lakini makosa ni ya nani?
Ni kama ananisahau.
Makosa ni ya nani? Tukifuatilia tu vizuri, nani ako na kitu cha mwingine?
Ha?
Hakuna kitu yao uko nayo?
Mimi kitu yao yenye niko nayo, kwanza hao ndio wako na kitu yangu.
Wako na nini?
Msichana wao ako na mimba yangu, mimba yake.
Mimba gani?
Mpaka kuchanganyikiwa. Msichana wao ako na mimba yako.
Msichana wangu ako na mimba yake. Sasa ni kama si anaweza kuwa msichana wao, sasa iniletee gharama huko.
Sasa msichana wako kukuwa na mimba yao, hiyo ni deni gani yao yako wako nayo?
Wanafaa watoe mahali.
Si wewe ndo msichana wako ndio ako na deni lao, sababu wazae hawape.
Wanafaa watoe mahali. Wewe unadhani kubebea mtu mtoto ni kazi rahisi?
Sasa
Amebebea nani? Amebebea nani?
Si wewe.
okay.
Mtu unasikia huyu?
Mimi sijaisikia penye mzazi analazimisha kijana ati atolee msichana wake mahali.
Ambia bwanako, ambia bwanako.
Kwani wewe ndio unalazimisha ama ni msichana anafaa aende aongee na kijana?
Kwanza in fact huyu nimekuwa nikimsaidia sana na yeye haoni.
Umekuwa ukimsaidia aje?
Na nini?
Mimi unanisaidia? Wewe mzee umechanganyikiwa wewe, muone. Wewe umechanganyikiwa. Muone, muone.
Hey, bibi yako si analipanga rent yako? Hujaambia sister yako. Sasa leo paka unaniita mzee.
Nyumba mimi ndio nilikuwa nalipa. Na nyumba yenyewe sisi saa hizi tuko na wewe. Tunakaa na wewe.
Sasa anakaa kwangu. Si ulipanga uwezi wakaenda wakamuibia nyumba mzima.
Umeona? Unaona? Alikata, alimwacha. Mtoto wangu kumwacha, ikabidi sasa hawezi akalipa rent, akatoroka akaenda kukaa na dada yake. Huyo ni mwanaume.
Okay, sasa fanya hivi. Hiyo maneno ingine mingi peti peti si hatutaki kujua. Ile kitu imetuleta hapa kubwa sana ni kuna title deed ya hawa watoto. Unajua iko wapi?
Title deed ya watoto ama title deed yangu? Unajua wewe pia unaanza kucomplicate vitu.
Sasa naweza kuuliza title deed yako nifanyie nini ndugu yangu? Mimi ile kitu nakuuliza, unajua vile title deed ya hawa imechenjiwa majina ikakuwa kwa jina yako?
What is matter is iko kwa jina yangu. Sasa venye ilibadilishwa mimi naye sitaki kujua, lakini what the matter iko kwa jina yangu. And of which huyo ndiye alisign. Ali receive 50,000 akasign. Sasa yeye after kusign, kidogo kidogo nikakuwa na wasupport yeye na huyo bibi yake. Ana nini kidogo, yeye hizo pesa alikuwa anadhani inatoka wapi?
Ndugu yangu unakunywanga pombe?
Nani?
Huoni macho yake inakaa tu mlevi.
Mimi
Anakuanga mlevi chakari, huyu anakuanga mlevi kila wakati.
huyu ndiye anakuanga mlevi.
Ni leo tu ni kama anakaa sober.
Mimi nakaa kukunywa pombe.
Hata sasa ni kama ameshaonja.
Mimi nakaa kukunywa pombe.
Yeye ameonja.
Sijawahi hata kuonja pombe, hata sijui na taste aje. Sijawahi.
Haya, sawa daktari.
Mimi nakujuaga tu bibi kidogo hapo.
Nimeuliza mawili matatu sijapata jibu. Ningependa uongee na yeye, wewe maybe anaweza akakujibu.
Kwanza ndugu yangu, wacha nichukue fursa hii kumwambia karibu vile umefika. Hata kama hujui vile ulifika, lakini karibu. Ndugu yangu, kuna ile mambo ambayo unaongea ya ukora. Unajua mtu huwezi jificha kwa pombe, kujifanya ati wewe ni mlevi, kunyanyaza watu. Huyu mtu ni mkora. Wacha nikwambie hivyo. Anajificha kwa pombe na anatembea na madawa. Ni mtu ambaye anatembea na madawa.
Anatembea na madawa.
Hiyo vitu yote ataleta hapa. Wacha niseme hapa kwamba ndugu yangu, mimi vile unaniona hapa, mimi sihitaji pesa yako, lakini nahitaji usaidizi, kila mtu apate haki yake. Hiyo ndio kitu ambayo imenileta hapa. Unasikia ndugu yangu? Mambo ya vizungu mingi sisi hatutaki. Wacha nikwambie kwamba hiyo mambo anasema ati ya mimba, huyu msichana wake ako na bwana, sio huyu.
Unaona? Nikikuambia Caleb, nilijua.
Ako na bwana.
So alikuwa anachezea Caleb.
Ako na bwana. Anaenda huko wanalala na yule bwana mwingine, anakuja wanalala na Caleb, ndio Caleb ajue kwamba ni mtoto amempea mimba.
Daktari, asante sana.
Unajua wanawake ni watu wakora. Ndugu yangu, nikiongea unafaa kunyamaza kwa sababu
Hata anaona anastama, si kuongea naongea daktari. Ni kustama anastama.
huyu ni mwongo, huyu ni mkora. Unajua vile anaongea ni kujifanya anajifanya hapa ati yeye ni mlevi. Ndani anajua kitu anafanya. Unajua mtu huwezi kuwa na mlevi na utembee na madawa kwa mfuko. Ndugu yangu, kile kitu ambacho umeweka kwa mfuko ya nyuma, hebu toa uweke hapa.
Hakuna madawa kwa mfuko?
Hey.
Ndugu yangu kuna madawa kwa mfuko?
Sasa wewe unaniita ndugu yangu, pia ananiita ndugu yake. Sasa unaona mmeanza kutembea kwa wachawi na waganga wenye
Haya, sawa.
Mchawi ni wewe.
Samu, kuna madawa kwa mfuko?
sasa
Mchawi ni wewe.
Si
Unatembea na madawa kwa mfuko, toa.
Wanaume
okay, hiyo madawa. Okay, daktari unaweza mfanya atoe hiyo madawa tafadhali.
Toa.
Nataka akishindikana ataitoa tu. Unajua mtu akikuwa na kiburi lazima atatoa, baadaye atatoa, kwa sababu unajua hatuwezi endelea kupishana na mtu mlevi ambaye amejifanya yeye ni mlevi, kumbe anajifanya hapa aweze kuharibu maneno.
Kwanza huyu bibi yake mnatembea na madawa?
Mi sitembeangi na madawa.
Bwanako anatembea na madawa?
Si yako hapa mumuulize.
Msaliti.
Eh?
Nilijua tu utakuja kunisaliti siku moja.
Sema ukweli mzee, sema ukweli.
Madawa madawa ni wewe,
Sema ukweli julikane. Umekuwa ukifanya hizi vitu nyuma nyuma, hata hatujui umefanyia watu wangapi hivi vile
madawa ni wewe ulinipea.
Wacha tupe daktari, wakati ni wako.
umetufanyia.
Kama amekataa kutoa, unajua vile unafanya.
Nasikia ati alikuwanga rafiki ya Fadhe.
Acha
Utajuaje kama yeye ndiye aliua wazazi wetu?
Ndugu yangu,
Hey.
sasa tena nimekuwa muuaji.
mimi kitu ambayo ilinileta hapa ni na kwa sababu gani niliita huyu mzee hapa.
Mm. Mm.
Yeye ndiye anajua vile wazazi wao watoto walikufa. Yeye ndiye anajua hiyo shamba vile iko.
Mm.
Yeye ndiye amepanga njama vile hiyo shamba imepotea.
Mm.
Hii muda yote ulikuwa unajua kila kitu wewe.
Yeye ndiye ameenda amechukua wakora,
Mm.
hata huyo mama ambaye walitumia kusema kwamba yeye ndio advocate, sijui ni secretary.
Mm. Mm. Mm.
Walienda wakamuonga, wakatafuta mahali walimtafuta.
Mm.
Huyo mama sio wa ukweli.
Oh, aha.
Hiyo ni kitu ambayo walienda wakatafuta, wakaforge, wakaleta kudanganya kwamba wamechukua hiyo shamba, wako na title deed.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukweli ni kwamba hiyo ni mambo ya uongo.
Mm. Mm.
We, ndugu yangu,
Hata kugusa daktari muone, mchawi utaleta uchawi hapa.
mambo zingine unafaa unaniita kando tunaongea. Sasa hizo ni nini unaanza
Kando gani?
Mchawi mkubwa wewe.
kusema hapa?
Hakuna cha kando ukifanya, okay, ulikuwa unafanya mambo fiche.
Mchawi ni wewe. Yeye ako na evidence.
Atia umeuliza aje?
Ako na evidence.
Amesema ukweli.
Ah, utaona evidence, hata wewe utaiona. So daktari, umesema kuna mtu alitafuta wa uongo wakapanga panga maneno yao.
Kuna msichana walitafuta wakaforge hiyo maneno, akawaambia kwamba wasende, kwa sababu walikuwa huyu walikuwa
Mm.
Huyu daktari nitampiga mawe.
wamemkoroga huyu.
Daktari unaharibu mawe. Ni nini hizo sasa unasema?
Ndugu yangu, unajua ukisema utanipiga mawe, sijui hiyo mawe wewe ndio itapiga.
Mm.
Kwa sababu ukijifanya tunapiga mawe, unajua mimi nilikuambia mimi ndugu yangu, mimi sina panga na sitembeange na kitu yoyote, lakini ile kitu ambayo naweza kufanyia ndugu yangu, utakimbia mpaka uchoke, utakuwa mrevi, utakuwa kuwa soba sasa, na sijui kama utatafuta hata maji.
Mm.
Ndugu yangu, wacha nikwambie kwamba mimi sipendi mchezo na ile kazi ambayo nafanya.
Mm.
Kitu ambayo imefanya tukakuita hapa ni kwamba utuambie ukweli.
Mm.
Title
Before akimbie ile adabu bibi amepata itamgeukia.
bibi ndiye atamueleza kwa sababu najua ile kitu ambayo amepata sio ya kawaida.
Mm.
Ndugu yangu, mimi kitu ambayo imenileta hapa ni kwamba ile njama ambayo ulikuwa umemtuma msichana.
Mm.
Sasa nikueleza kwamba ile njama ambayo ulikuwa umepanga ukadanganya msichana wako akuje kujifanya na mapenzi na ndugu yangu hapa Caleb, ndio mnyang'anya shamba. Hiyo mambo unaijua?
Caleb ndiye alikuwa anampenda. Sasa mimi sasa mapenzi ya watu wawili nitaingilia. Na nikamkataza kwa huyu hakusikia.
Wewe ndio ulikuwa umemtuma, ndio ulikuwa unajua msichana ulimtuma na madawa akuje kumkoroga Caleb. Na ndio nataka uniambie, sitaki uanze kuniambia mambo mingi. Unajua mimi sitaki story mingi. Uniambie wewe ndio ulimtuma ama wewe sio wewe ulimtuma.
Nakwambia kama nani? Naanza kukuambia kama nani?
Sema ukweli wewe.
Haya, wacha.
Unajua unaongea na nani wewe?
Ndugu yangu, swali ya mwisho. Hiyo title deed uko nayo ama hauna? Kwa sababu najua uko nayo. Hiyo makaratasi ambayo ulikuwa umeleta hapa ati umechukua shamba, hiyo ni ya uongo.
Niko na title,
Nataka uchukue hiyo title deed ya wakina Caleb ya shamba yao, ndio tunataka warudishie kwa sababu uko nayo. Wewe ndio unajua mahali iko.
Kwanza huyu mwenye alitafuta wa uongo hapa katikati anaweza patikana akuje pia yeye aone.
Ndio nilikwambia ndugu yangu, mimi nikikuja hapa kazi nilikuwa nimejipanga, au watu wote nimewapanga na lazima watafika hapa.
Mm. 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 Mm.
Huyo pia atakuja hapa, ataweza kutueleza kwa sababu najua ni mtu ametafutwa.
Mm. Mm.
Yeye hata hajui kitu yoyote.
Mm.
Yeye alienda akaambiwa, akatafutiwa pesa, akaambiwa andike, ajifanye kwamba yeye ni advocate, secretary, asimamie hiyo shamba.
Mm. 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 Mm.
Lakini atakuja hapa atatueleza.
Mm.
Sasa mimi nataka ndugu yangu ajisemee kwa mdomo ile mambo ambayo alikuwa amepanga kutuma msichana wake kuja kuroga Caleb pale na achukue title deed muende kuficha, ndio muweze kuuza hiyo shamba.
Mm. Mm. Mm.
Ndugu yangu, nataka utuambie hapa saa hii ukweli, kwa sababu unajua sasa tumefika mwisho. Mwisho wako imefika leo.
Hebu jibu daktari.
niko na title deed yangu, sio ya huyu. Title deed yenye niko nayo ni yangu, yenye iko na jina yangu. Sasa tena hiyo mambo yote yenye mnasema, sijui ndugu yangu.
Nataka nikuulize, kuna mtu ulitafuta uongo hapa katikati mkatengeneza kizungu ingine ya kunyang'anya wengine shamba?
Mimi hata kizungu sijui. Sasa tulitengenezaje kizungu na kizungu yenyewe sijui?
Sasa daktari, ningependa sana uite huyu mwenye alitafuta afike pia aone ile kitu inaendelea hapa. Huyo mtu anaitwaje kwa majina? Inaweza kuwa kuna mtu anamjua. Unamjua Caleb?
Sisi tulikuwa tunamuita tu secretary.
Eh.
Hatukuwa hakutuambia jina yake.
Oh, amua kama mnajua jina.
Eh.
Secretary tu ndo tulijua.
Oh. Sasa daktari, ningependa umuite akuje pia yeye ajionee hapa hapa, sababu tunataka kupata ukweli wote na kila mtu apate adabu yake hapa.
Ni leo mko na mdomo.
Nataka huyu mwanadada nataka nimuite hapa. Nataka before huyu apate adabu aweze kusudia. Tutamuuliza maswali mawili matatu, atatuambia mahali alitoka na ni nini ilifanya mpaka akuja kujifanya kwamba yeye ni secretary. Atuambie, lakini nataka kwanza huyu apate adabu.
Si ungemuita kwanza afike sababu
Ndio nakwambia nataka apate adabu wakiwa wote hapa.
Na adabu gani unaweza nipatia huyu
Oh. Sasa huyo unaweza muita.
Nilikuwa nataka aongee hivyo huyu.
nini adabu?
Sasa huyo mwingine nataka nimlete aweze kufika hapa. Nataka akuje hapa
Ilikuwa njama yenu.
aweze kutueleza, aweze kusudia, aweze kutuambia mawili matatu ndio tuweze kupea huyu punishment.
Mlikuwa mmetupangia hivi kutoka kitambo wewe. Siamini.
Okay. Unaweza muita penye maybe umeangalia umeona hako, unaweza muleta mpaka hapa. Akuja vile huyu mwingine alikuja.
Nataka atoke hapo. Huyo secretary nataka nijue kwamba ako mahali wapi. Nataka afike hapa. Secretary nataka afike hapa.
So saa hiyo unamuona penye yako anakuja.
Anakuja. Wacha tumngoje kidogo, tumpe dakika kidogo aweze kufika hapa.